Ninakusalimu mpenzi mtazamaji popote ulipo, hujambo? Karibu ni kupashe na kukuchanganulia yale yote ambayo yamejiri na kutendeka katika taifa letu la Kenya. Kama kuna sapoti ambayo unaweza ukapea Eagle Ezra ni kupiga subscription, uweze kuturn on notification bell ili kipindi ambapo tunapakia video unaipata kwa haraka sana. Usiangalie kanda hii kama hujaweza kufanya hivyo, mpenzi mtazamaji, ninakuomba. Maafisa wa polisi inaonekana kwamba wameweza kukwepa swala la kumkamata Rigathi Gachagua pindi tu atakapotua katika taifa letu la Kenya siku ya Alhamisi mwendo wa saa 6 tarehe 21 Agasti mwaka 2025, hapo kesho. Leo ni Jumatano, hapo kesho. Hapo awali kiongozi ambaye ni waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pamoja na naibu rais Kithure Kindiki walikuwa wamesema kwamba Riggy G atakamatwa na kulazimishwa kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ambayo aliweza kuyatoa alipokuwa Marekani. Unanielewa mpenzi mtazamaji, kwenye ziara yake ya miezi miwili ambayo imeweza kugeuka na kuwa ziara ya mwezi mmoja. Madai ambayo Gachagua aliweza kuyatoa ni kwamba William Ruto aliweza kufanya kikao na Al-Shabaab, viongozi wa Al-Shabaab watatu. Namba 2, Gachagua akasema kwamba William Ruto ako na ushahidi, amekuwa akiuza kitu ambacho kinaitwa silaha za mapigano kuelekea taifa la Sudani ambalo lipo ama liko na mapigano sasa hivi kuelekea kwa waasi wa serikali ya Sudan, waasi ambao wanaitwa Rapid Support Forces. Vile vile Gachagua akasema kwamba yupo tayari kupea Marekani ushahidi kutosha kuonyesha kwamba William Ruto alihusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z, yani Gen Z mwaka uliopita na mwaka huu. So viongozi hao wakasema kwamba madai hayo ambayo Gachagua aliweza kuyatoa watamlazimisha, hawatamruhusu aende kwake, watamlazimisha aweze kutoa ripoti, aweze kuandikisha taarifa na aweze kutoa ushahidi kuhusiana na yale ambayo aliweza kuyasema alipokuwa Marekani. Lakini sasa inaonekana ni wazi maafisa wa polisi wamekwepa swala hilo la kumtia mbaroni Rigathi Gachagua kuhusiana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na Douglas Kanja. Douglas Kanja ndiye Inspector Jenerali wa polisi. Yale ambayo ameweza kuyasema, kulingana na mimi nimeweza kuona kwamba wamekataa, wamekwepa swala la kumkamata Rigathi Gachagua. Kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na gazeti la Taifa Leo, kampuni ya NTV, kampuni ya Nation Media, jinsi ambavyo unaona hapo wameweza kuchapisha kwamba marejeo ya Rigathi Gachagua toka Marekani. Gachagua asubiriwa kwa hamu na wafuasi. Namba 2, atarajiwa kutua JKIA Alhamisi Agasti 21 mwaka 2025 alasiri na kuanza msafara wa kuja katikati mwa jiji. So Gachagua atafika uwanja wa JKIA kisha alakiwe na wafuasi wake. Kutoka hapo ataanza safari ya kuelekea katikati mwa jiji, mahala ambapo atakuwa na wapungia wananchi mkono, mahala ambapo atakuwa anawaambia wananchi kwamba amerudi katika taifa letu la Kenya. Kutoka hapo wakaeleza kwamba wafuasi wa Rigathi Gachagua watakiwa wawe JKIA kuanzia saa 2 asubuhi hapo kesho. Hii ni kulingana na gazeti la Taifa Leo ambao umeweza kusema kwamba wafuasi wa Riggy G wanatarajiwa kufika katika uwanja wa ndege kuanzia saa 2 asubuhi. So wasiende saa 1, lakini kuanzia saa 2 ni sawa. Kutoka hapo wakasema kwamba Gachagua atarajiwa kusimama vituo kadhaa Na kuhutubia wanaomuunga mkono kabla ya mkutano wa Kamkunji. Kulingana na Bwana Cleophas Malala, alisema Gachagua atakuwa na mkutano mkubwa sana upande wa Kamkunji. Lakini kabla hajaweza kufika Kamkunji, kulingana na hichi kituo, wanasema kwamba Gachagua atasimama njiani. Kama ni Nairobi CBD atalazimika kusimama, kama ni Haile Selassie, kama ni Jomo Kenyatta Avenue ama Kenyatta Avenue atalazimika, endapo wafuasi watakuwa wengi, atalazimika kusimama aweze kuwahutubia, awaambie kipindi ambapo alikuwa Amerika, haya na haya yameweza kutendeka, ameweza kuleta mapya na haya ndiyo yataendelea kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Hii ni takwimu na ratiba na kupea kuhusiana na yale ambayo yametolewa na NTV. Kutoka hapo wakasema kwamba wanasiasa wa upinzani watarajiwa kujiunga naye Gachagua. Wanasiasa wa upinzani ni akina nani? George Natembeya, tuko na Eugene Wamalwa, tuko na wanasiasa kama vile Fred Matiang'i, Martha Karua, tuko na mwanasiasa kama vile Kalonzo Musyoka, tuko na aliyekuwa waziri wa utumishi wa umma mwenye aliweza kufutwa kazi na Rais William Ruto, na yeye ataweza kujiunga na viongozi hao wa upinzani kulingana na ripoti ambayo imeweza kutolewa ili kumlaki Rigathi Gachagua nyumbani. Kutoka hapo, hapa ndio maneno ya muhimu ambayo unapaswa kuweza kusikiliza. IG Kanja asema ujio wa Gachagua ni sawa na msafiri yeyote, hakuna geni, avunjaye sheria atakamatwa. So amesema hivi, Gachagua hana tatizo lolote kurudi katika taifa letu la Kenya. Wacha yeye arudi afanye mkutano wake, kwa sababu waandalizi wa makaribisho ya Rigathi Gachagua walikwisha mtaarifu, walikwisha mpea taarifa Inspector General Douglas Kanja kwamba Gachagua atarudi, na wakaomba ulinzi, wakaomba usalama, wakaomba maafisa wa polisi kuwachunga. Mnanielewa mpenzi mtazamaji? Kutoka hapo Kanja akasema kwamba Gachagua wacha yeye akuje, hana tatizo, lakini yeyote yule ambaye atakayevunja sheria atakamatwa. Kutoka hapo jambo la muhimu ni hapa. Kanja akasema kwamba ataandikisha taarifa tukimtaka afanye hivyo. Kwa sasa hivi hawamtaki Rigathi Gachagua. Naomba uweze kunisikiliza. Kwa sasa hivi maafisa wa polisi hawamtaki. Kama wangekuwa wanamtaka Rigathi Gachagua wangekuwa wametoa ripoti mapema. So wamekwepa swala la kumkamata Rigathi Gachagua ambalo lilikuwa limetolewa naye waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen pamoja na naibu rais Kithure Kindiki. Kutoka hapo taarifa hizo zikaendelea kusema kwamba naibu kinara DCP Cleophas Malala asema kuna ripoti ya majaribio ya kuvuruga msafara wa Rigathi Gachagua. Licha kwamba maafisa wa polisi wamesema kwamba hawatakuwa na haja na Rigathi Gachagua kumkamata, kulingana na Cleophas Malala ambaye ni naibu wa chama cha DCP, yeye ameweza kusema kwamba amepata intelligence information kwamba kuna goons, kuna vijana ambao wamepangwa, wamepewa fimbo, mipini, wamepewa mawe kuweza kuvuruga mkutano wa Rigathi Gachagua kipindi ambapo watakuwa wanapita Nairobi, kipindi ambapo watakuwa wanaelekea Kamkunji kuweza kuzungumza na wananchi. Sasa huwa ninashangaa. Serikali ilisema kwamba Gachagua hana umuhimu, wakaweza kumuondoa mamlakani, wakasema kwamba ataisha chini ya wiki mbili. Sasa mtu ambaye walisema kwamba ataisha chini ya wiki mbili, kuna haja gani kuweza kupanga vijana waende kuvuruga mkutano wake? Kulingana na katiba ya Kenya, kila Mkenya yuko na uhuru wa kufanya siasa zake. Kila Mkenya yuko na uhuru wa kufanya siasa zake na maoni ya kila Mkenya yanakubalika. Mbona serikali isikie kwamba Gachagua anarudi, waweze kumpangia vijana wa mtwange, waweze kumpangia vijana wavuruge mkutano wake. Ni kumaanisha kwamba serikali inamuogopa Rigathi Gachagua. Polisi wamekataa kuweza kumkamata Rigathi Gachagua. Polisi wameweza kususia kumkamata Rigathi Gachagua jinsi ambavyo ilikuwa imesemekana na Murkomen na Kindiki, na ndio maana serikali hii kulingana na Bwana Cleophas Malala anasema kwamba imeweza kupanga vijana kuvuruga mikutano ya Rigathi Gachagua.
Unfortunately, last night, we have been informed that the Nairobi County Governor, in cohorts with the CS for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one chief of staff, one David, in connection with the following members of parliament, George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property, and harm people, and then blame it on DCP and its members. Please, Mr. Murkomen and Mr. Sakaja, do not burn down our country with your irresponsibility and carelessness. If you do not know Mr. William Ruto, he will leave you the way he has left MPs with an egg on their faces. You will be used and dumped. Ask some of us. We call on the Nairobi business community to protect their property because the government has hired militia to wreak havoc in the CBD and its environs.
Kuna wale ambao wataniuliza maswali, wewe umesikia wapi wakisema kwamba hawatamkamata Rigathi Gachagua? Naomba uweze kufuatilia hizo taarifa ambazo nimekupea. Watamuhitaji Rigathi Gachagua aweze kuandikisha taarifa wakimtaka. Watamuagiza Rigathi Gachagua aweze kuandikisha taarifa wakimtaka, lakini kesho hawamtaki, so usiulize swali lolote. Kesho hawamtaki, hawajaweza kupokea taarifa zozote za kumlazimisha Gachagua aandikishe taarifa. Lakini wakipewa agizo hilo ama wakimtaka Rigathi Gachagua aweze kuandikisha taarifa, watamuelekeza aweze kuandikisha taarifa, na wala sio kumkamata, ni kumuita. Kwa nini serikali imeweza kususia ama kwa nini maafisa wa polisi wameweza kujitenga na kauli ambazo ziliweza kutolewa hapo awali na Kipchumba Murkomen na Kithure Kindiki kwamba waweze kumkamata Riggy G? Number 1, wakimkamata Riggy G patatokea vurugu. Wakimkamata Riggy G patatokea vurugu. Wananchi wataandamana, wananchi watachoma matairi hapa na pale. So hawataki amani ya Kenya iweze kuvurugika. Number 2, ripoti zilikwisha tolewa mapema kwamba kuko na njama ya kukamatwa kwa Rigathi Gachagua. Hata naibu rais Kindiki na Kipchumba Murkomen waliweza kusema. So Umoja wa Kimataifa, televisheni mbalimbali kutoka Umoja wa Kimataifa, kutoka mataifa mbalimbali, Marekani, BBC, CNN, wanatazama kuweza kuona tukio ambalo litatendeka kutoka kwa uwanja wa ndege, na wataandikisha taarifa kwamba kiongozi wa upinzani akamatwa nchini Kenya eti kwa sababu aliweza kutoa ripoti William Ruto alipatana na Al-Shabaab. William Ruto alikuwa anauza silaha kuelekea Sudani. William Ruto aliweza kuhusika kwenye mauaji ya vijana wa Gen Z. So hilo ndilo maafisa wa polisi wameweza kukwepa. Number 3, maafa huenda yakatokea. Hilo ndilo polisi wamegundua kwamba sometimes wanatumika kuvuruga mikutano, wanatumika kuvuruga mikutano ambayo ni amani. Watu wanafariki, alafu wao peke yao Ndio wanaachiwa jukumu la kuandikisha taarifa. Wale ambao waliweza kuwaagiza kufanya hivyo, wao hawaandikishi taarifa. So polisi wamegundua kwamba wanatumika. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi ni Mr. Eagle Ezra, piga subscription, tupatane kwa kanda ijayo.